Sauti ya mwananchi ndio mwili wa siasa. Uchaguzi ndio shingo na shina la siasa. Kisha mwanasiasa ndio kielelezo na kichwa cha siasa. Taifa la Marekani katika karne kadhaa zilizopita ni nchi ambayo imeshabikiwa kuenzi, kuheshimu na kuendeleza demokrasia.
Whether we are black or brown or white, we all bleed the same red blood of patriots.
Nchini Marekani, uchaguzi mkuu umeratibiwa kufanyika tarehe 5 mwezi Novemba mwakani.
On November 5th, we will save our economy. We will rescue our middle class. We will reclaim our sovereignty and restore our borders. And we will always put America first.
Huku washindani wa wadhifa huu wa urais wakijitokeza kimzima mzima katika kampeni ya kujihakikishia kila mmoja kivyake na kivyovyote vile anapata ushindi mnene wa kura. Aliyekuwa rais wa 45 wa Marekani Donald Trump
My fellow Americans, our movement is far from over. In fact, our fight has only just begun.
Anawania hatamu yake ya pili kupitia tiketi ya chama pinzani cha The Republican dhidi ya mpinzani wake mkuu, naibu wa rais kwa sasa Kamala Harris.
Ours is a fight for the future.
Ambaye amesimama kidete kutumia tiketi ya chama tawala cha Democrat baada tu Rais Joe Biden kutangaza rasmi kwamba hatawania muhula wake wa pili mwisho mwisho wa mwezi Julai.
When I say we, I mean Kamala and me. I made a lot of mistakes in my career, but I gave my best to you. Donald Trump is going to find out the power of women in 2024.
The other side of that glass ceiling is Kamala Harris raising her hand and taking the oath of office as our 47th President of the United States.
The truth is, Donald Trump sees power as nothing more than it means to his ends. We are ready for a President Kamala Harris.
Ni Donald Trump
Together, we will make America strong again.
Ama ni Harris?
Are you ready to make your voices heard?
Hayo ni machache ya mengi niliyokuandalia katika mpango mzima wa Dibaji la Ulimwengu ndani ya runinga pendwa ya Bright TV kila siku ya wiki kuanzia mida ya saa 2 unusu hadi saa 3 usiku, nami hapa mwana international Augustine Amuti, na kwa pamoja nasema hapa ni nyumbani kwa vipaji mbalimbali.